Refresh.
Moment gani ngumu kwenye maisha yako ya superstar kama Maua Sama ambao ushawahi kupitia?
Yeah, the moment that I went through last year, mwishoni hapa, the one that I had to go behind bars. Yeah, ile.
Yeah, ile kupelekea ukimya wako.
Yeah, obviously. Ile mimi, kwangu mimi ndo ilikuwa moment ngumu kuliko zote ambazo kimsingi nilikuwa sijui nitafanyaje. Unajua hizi nyingine huwaga napiga simu nyumbani, nalalamika, napiga simu kwa marafiki zangu ambao my family, my friends, nalalamika inaisha. Napiga simu kwa boyfriends, nalalamika hivyo. Lakini ile nilikuwa siwezi kufanya chochote and my parents were helpless. Yani the fact that I had to see them trying but they can't do anything about it, to me it was the most difficult moment of my life.
Yeah.
Yeah.
Wow. Too bad. Pole sana.
Yeah, unajua kuna mtu, unajua mtoto anajua, anaamini baba yake anaweza kumpiga mtu yoyote.
Yeah.
Niliendelea sana kwa babangu, mara nyingi inakuwaga vile, lakini tunapokuwa ndio hivyo hivyo, unajua sasa mimi hamna mtu anaweza kanionea ama hamna mtu anaweza kaniumiza ama hakuna tatizo ambalo nitashindwa kulipinda kwa sababu nina wazazi. Lakini sasa kwa upande wangu mimi lile lilikuwa linaniumiza zaidi kwa sababu walikuwepo na hawawezi kufanya chochote.
Yeah. Tutoke kwenye hizo story.
Yeah, I might cry and mimi nikilia.
Oh, I don't want you to cry.
Oh.
We don't want to wipe tears, definitely.
Yes, yani apata tosha.
Basi tutoke huko. Tell me your craziest moment ambao ulishawahi kufanya, craziest thing ambao ushawahi kufanya kwa ajili ya mapenzi.
I gave someone money.
Mwanaume.
Imagine. Who does that?
Ulihonga mwanaume?
Imagine.
Shilingi ngapi?
I don't, kipindi hicho nilikuwa bado mdogo. I gave him, kuna kusaidiana in life.
Ndio.
That's very normal. Lakini it was like I wanted him, and I loved him and he didn't. So I had to make sure he loves me no matter what. So that was unacceptable.
Kwa hiyo kwa umpe hela.
So nimpe, yani unajua ile mtu anaweza kana take advantage. So he took advantage kwa sababu alikuwa anajua I can't, siwezi kupindua. That wasn't so crazy though. I can help out. Yani kuna ile kusaidia ambayo ni kawaida ambayo mpaka kesho kutwa naweza kufanya. Let's say someone amekwama na mimi nitakwama.
Ila it's crazy just the fact kwamba huyu kaka hakukupenda and you knew na wewe
But he was just taking advantage and I knew I just had to make sure he loves me no matter what.
and he's there, haondoki.
And he's there. By the time, lakini he got his revenge, like very sweet revenge.
Kwa kweli.
Sababu I left his face. I wanted to say, you know.
It's okay, we'll edit.
Yeah.
You left his feet.
No, I'll not say it.
And the most embarrassing moment ambao ushawahi kupitia kwenye mapenzi?
Oh, this ex-boyfriend of mine cheated. And the girl called me. That was the most embarrassing moment of my life. I was like, wow.
Wait, ex-boyfriend wako alikucheat na mwanamke. Huyo mwanamke akakupigia simu.
She called saying, I'm sorry, blah, blah, blah. Yo, mi sisi ni wanawake. So unajua zile one of those side chicks wanakuwaga wanasema vitu vingi.
Yeah.
Lakini I was, yani nikamwambia sasa if you with him, just be with him, mimi I'm done. And that was it. I've never like, once you're a liar, you're always a liar. Kwa upande wangu.
Okay.
So I left his face again.
Yeah.
Beep.
Face again. So.
Refresh.